Tarehe 28 mwezi wa 5 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kocha Taifa Stars kutoa na siri nzito, Samatta wasili Dar rasmi kuiwinda AFCON. Na habari nyingine nasema wanaoshuka ligi kuu hatima leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkataba Okwi pasua kichwa. Ni gazeti la Uhuru kwa daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Tanzania bara kuhitimishwa leo, Simba kukabidhiwa kombe Jamhuri Morogoro, Yanga kumaliza na Azam FC Uhuru Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema maandalizi ya FA Cup yakamilika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ajibu 100% kutua Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mufti wa Tanzania awafunda Diamond Harmonize. Ni gazeti la Majira tarehe 28 mwezi wa 5 2019, leo siku ya Jumanne. Tena gazeti la Majira, gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu inaisha na utamu wake. Na habari nyingine nasema Gor Mahia walalamikia kupewa kombe ugenini. Rayon Sports Rayon mabingwa wapya Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema KCCA kutawala soka Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Wakiwa ni mabingwa wa kule nchini Uganda, wakati Kenya ni Gor Mahia na Tanzania ni Simba Sports Club. Tukiachana gazeti la Habari Leo, gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hitimisho ligi kuu ni vita ya timu 8 ni zile zinazotaka kushuka daraja. Kwa hiyo sasa wanapambana kuhakikisha kuwa wanabaki ligi kuu. Hii ni gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu amtoa machozi Zahera, Vimane atoa siri ya mafanikio yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga heshima leo, vita kufa kupona kwa wanaoshuka daraja, Mbao versus Kagera, Mwadui FC versus Ndanda. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu Mazembe kuachana na Ajibu. Basi sababu hiyo iko hapa katika gazeti hili la Nipashe, basi kuweza kuijua kwa undani kabisa sababu ya kuachana na Ajibu TP Mazembe hao, basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tuchel asema sina uhakika Neymar Mbappe kubaki PSG. Hiyo ni habari iliyo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiachana gazeti Nipashe, basi gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 za jasho na damu. Na habari nyingine katika gazeti ni Azam, habari nyingine katika gazeti nasema Azam Lipuli zatoleana macho FA Cup. Hapa kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikionyesha Simba tayari ikiwa ameshanyakua kombe lake ikiwa na pointi zake 92 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile. Lakini hapa vile vile kuna zile timu katika hatari ya kushuka daraja. Basi kuweza kujua msimamo kwa undani kabisa, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika chaneli hii basi tutakuletea timu zile zote ambazo zitakuwa zimeshuka au zitaenda katika playoff kwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara baada ya mechi za leo kukamilika. Kwa hiyo basi kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uweze kupata uhondo huo wa habari za michezo kila wakati. Basi ukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine gazeti Bingwa ambalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera abakiza 11 tu, ataja first 11 yake bab kubwa, awakomba Okwi, Mkude, Chama, Kagere. Yanga ni Yondani na Makambo tu. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuiteka Moro, mashabiki kutoka mikoani wamiminika mjini humo wakiwemo wa Tanga. OSMC ahidi bonge la show baada ya mechi ni full bata leo. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti inasema usajili wajibu zaidi ya sinema, Mazembe wanao mikono, kazi ipo, Mo Dewji versus Dr. Msola. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu bara yafikia tamati. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanne wa mwaga wino Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili.
Ni gazeti la Bingwa na habari nyingine katika gazeti nasema Suarez atema cheche wanaombeza. Basi huu ni ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa na ukurasa wake wa mwisho na pamoja na habari kubwa inayosema tunaanza upya. Rais Bayern Munich aanza jeuri ya usajili, adai msimu ujao ubingwa tena. Na habari nyingine katika gazeti nasema Socrates asema huyo Emery ni balaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Suarez atema cheche wanaombeza. Na habari nyingine katika gazeti nasema De Rossi awaaga mashabiki wa kilio. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Basi kujua kwa undani kabisa habari hii ndio gazeti lako la Bingwa. Na tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema utapata mpya. He, ajibu hali tete. Kahata anakuja. Yafichuka Zahera alimtosa Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkizubaa ameumia. Kampamba kupishana na Chirwa Azam FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu leo Jumanne, Mtibwa Sugar versus Simba saa 10 kamili jioni Jamhuri. Na habari nyingine katika gazeti nasema umesikia Matola analitaka kombe la FA huko. Na habari nyingine katika gazeti nasema mastaa wasajili Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi aipasua kichwa Simba baada ya kuaga, kwa hiyo kwamba anaondoka sasa, unaweza kuwapasua vichwa huko Simba, maana mchezaji muhimu sana. Basi ukisha gazeti hili katika ukurasa wa mbele, tunatazama ukurasa wake wa mwisho ambao una habari kubwa inayosema kiboko leo Messi amnyoosha Mbappe, Ronaldo hoi. Na habari nyingine katika gazeti tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Man United yahamishia majeshi kwa Diaz. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 5 2019. Basi kabla tujaondoka, tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti yetu haya ya michezo kwa siku ya leo. Katuni ya kwanza basi ni katuni hii ya Mwagito ikiwa katika gazeti hili la Bingwa. Mwagito bwana hapa yuko na mwanamke wanaongea. Mwanamke anamwambiaje? Wewe ulisema unakwenda kucheza mechi, mbona upo hivyo? Nguo zote zipo wapi? Hapa Mwagito akionekana yuko uchi, amebakia tu na bosho lake kichwani. Yeye anajibu anasema mechi yenyewe tumecheza na timu ya Simba. Kwamba ni wale wazungu wa Sevilla ambapo baada ya kucheza sasa wakaanza kuvuliwa viatu. Kwa hiyo sasa jamaa yeye anadai kwamba amerudi uchi kwa sababu amecheza na timu ya Simba. Kwa hiyo maana Simba wamenyang'anya jezi, bukta na kila kitu. Haya bwana. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na jamaa hapa anaongea, yeye mwenyewe ameficha kabila yake kwa upande wa nyuma. Huyu jamaa anamwambiaje? Kama sio alarm wasingeamka mapema leo. Wakudata anamjibu anasema acha utani. Huyu jamaa anasema kweli? Wakudata sasa anasema hebu kaiweke mochwari tuone kama wataamka. Ndio Wakudata bwana. Haya bwana, Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 28 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.